Sasa sisi vile tunataka kuhakikishia, vile mmeona tumefika hapa tukiwa na Riggy G, tukiwa na Martha Karua, tukiwa na Kalonzo, tukiwa na Eugene, na tena kwa hii mlima tukiwa na ndugu yetu Linturi, tunataka sisi tusafiri safari moja vile tulifanya 2022. Na ndugu yangu amesema kufanya kosa si kosa, kufanya makosa ni fanya nini? Kanateguo.
Je, nani aliua Gen Z? Nani mwizi? Aende asiende? Sisi tumeamua yule mtu ambaye ameleta mchele mingi kutoka kule nje imekuja kuharibu mchele ya Mwea ni William Samoei Ruto. Sisi tunasema hivi, kwa sababu huyu jamaa ametukosea, mimi nawaomba tafadhali, nyinyi watu wa mlima msikubali kugawanishwa. Wanataka kuwagawanisha ndio wamalize huyu Riggy G nguvu. Mtapatia Riggy G nguvu? Mwisho, niko na swali. Leo hii wakiita kura wasimamishe hapa Riggy G na William Ruto, mutapatia nani kura? Mutapatia nani? Swali ya pili, leo hii wakiweka hapa Kalonzo Musyoka na William Ruto, mutapatia nani kura? Na swali ya mwisho, ukienda hapa kwa polling station.
Hapa Gen Z mpo? Gen Z mpo? Tunataka mchukue kura za kutosha ili tuonyeshe Bwana Kasongo ya kwamba the ballot is more powerful than the bullet. Sawa sawa? Zile risasi alilima vijana hapa na Kenya nzima, kule kwa debe ndio tutamjibu aende wapi? Nyumbani. Mmeamua? Sisi tulikuja hapa tukiwa na Uhuru Kenyatta tukajenga damu ya Thiba. Tangu jamaa achukue miaka 3 hajasambaza maji ya Thiba ifikie wakulima. Kweli si kweli? Pale tuliwaachia hajafanya hata kitu kimoja. Pale tulijenga barabara ya dual carriage kutoka Kenol kwenda kule Sagana, hajaongeza hata kilomita 1. Badala arudishe asante kwenu mliompigia kura, amepiga Riggy G teke. Wanasema asante ya punda ni nini? Riggy G akipigwa teke, si ninyi mmepigwa teke? Huyu mtu aende asiende jamani? Wangapi umesema aende? Na mtu asiwaambie haiwezekani. Inawezekana rais aende nyumbani one term. Tuko pamoja?
Tuambie Kasongo, safari hii tumekuonea kwa mbali. Ile bunge tuko, kwanza alidanganya wabunge wa Mount Kenya. Akaambia hao wa impeach Rigathi, na hata ODM walisema hawata sign impeachment kama Wakikuyu ama watu wa Mount Kenya hawaja sign. Wakalenjin wakasema hivyo hivyo. Kwa hivyo Riggy G alitolewa na wabunge wa hapa Mlimani. Mnawaambiaje hao wabunge walimtoa? Mnawaambiaje? Vijana mliuawa na Ruto. Gen Z mpo? Mpo? Maisha yenu ni ya pesa ngapi ili aseme atalipa mioyo ile aliua?
Sasa watu ya Mwea, mmehama chama cha UDA, mmehama mkaingia chama gani? Mkaingia chama gani? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Unaona, mmehama chama cha UDA, mmehama mkaingia chama gani?
Ruto aende asiende? Mimi.
Mwea oye! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mathibitarĩ agathukia biashara, andũ acio ageni na viongozi wa kitaifa akiwe mahĩtia macio nĩ tũkũrũnga nĩguo.